Ni tuzo muhimu sana. Tuzo muhimu sana kwa sababu kwanza zinawatia moyo watendaji wetu katika sekta binafsi na sekta ya umma, na ni tuzo ambayo zinawa-inspire wengine. Ukiona mwenzio kwenye taasisi yenu ameweza kutambuliwa mchango wake, ameweza kutambuliwa ufanisi na uweledi wake na taasisi kama hii, maanake na wewe unakuwa na hamu ya kwamba na mimi mwakani ningependa kupata tuzo ya namna hii. Lakini la pili, tuzo hizi ni muhimu kwa sababu sasa hivi kama nchi tunajiandaa, tumesha saini mkataba ule wa soko la pamoja Afrika. Katika mkataba ule mataifa ya Afrika yatakuwa na fursa ya kuuza huduma na bidhaa, na pia mkataba ule una itifaki ya movement of labors, watu wafanyakazi wa mataifa ya Afrika kuweza kufanya kazi popote. Tunapokuwa na watendaji wakuu ambao wanasifika kwa uweledi wao, maana yake Tanzania sasa inaweza kuwa shamba la kuchukua watendaji wenye weledi na ufanisi, na mataifa mengine ya Afrika yakawachukua yakenda kurani. Muda mrefu tumekuwa tukilalamika kazi kwenye mataifa, mashirika ya kimataifa, mataifa mengine, wa Tanzania hatupati fursa. Lakini tunapoweza kutambua mchango wa Watanzania wenzetu tukawapa tuzo za namna hii, maana yake na wenzetu watakuja kuangalia Tanzania kuna nini. Tunatoa fursa kwa wenzetu na wao kuweza kuajiriwa kwenye mataifa mengine na mashirika ya kimataifa.
Shukuru hawa nani ndugu zetu wanauza vifaa vya ujenzi wanaitwa ABM Afrizania Building Material kwa kuweza kutupa support sana mwaka huu ambao ni kubwa, na tunaona kwamba ni kubwa sana, na bila wao kwamba mambo mengi yasingeweza kwenda jinsi ambavyo tulikuwa tuyapange. Lakini pia napenda kutoa msisitizo kwa watu ambao wako apply kwa tuzo hizi mwaka huu wakaweza kuapply kwa ajili ya mwakani. Mwakani tunaanza na mfumo nini, mchakato ni mrefu kidogo, unachukua mwaka mmoja. Kwa hiyo kwamba unachukua watu waanze kuapply, tukishatangaza kwamba application ipo open, kwamba watu wanatakiwa kuanza kuapply. Kwa hiyo kwa wale ambao wamekosa kwamba pia kwamba wasikate tamaa kwamba wanaweza kuapply tena mwakani. Kuna watu wengi ambao walikuwa waweza kuqualify kufika hapa, lakini waliweza kukatwa kwa sababu mbalimbali ambazo za qualification na baadhi ya nini, watu ni wengi, kuna tunahitaji watu 100 kwenye kila kate, nani kwenye ile CEO, lakini kuna watu wengine kwamba upande ule mwingine kwamba wengine walikuwa wali apply lakini kwamba unakuta sifa zile kama report hawana ile KPI au report kwa MD au report kwa board of directors, kwamba ile lazima watu kwa tunawakata kama wale. Kwa hiyo kama kwa wale ambao wana upgrade kizee career wise wanaongezeka, kwamba mwakani pia tuna encourage wa apply, wasikate tamaa. Kuna zile criteria ambazo tumezitumia kwa ajili ya kufanya vetting. Kwa hiyo inawezekana mwaka huu hazikukaa kwa mtu sawa, lakini mwakani zikakaa sawa. Kwa hiyo wanatakiwa waendelee ku apply na wakiwa wameweza ku upgrade zile career ambazo nini, zile kazi ambazo wanazifanya kwenye taasisi husika.
Ya, leo hii nina furaha sana kwamba nimetangazwa kuwa mshindi wa jumla kwa maana ya CEO of the Year, kwa maana ya mkurugenzi bora kwa mwaka 2022, na hii ni mara ya pili mfululizo kwa sababu mwaka jana nilikuwa mshindi, lakini hii ni kutokana na kazi nzuri ambazo benki yetu imekuwa ikifanya, wafanyakazi wetu wamekuwa wakifanya kazi nzuri kwa wateja wetu, na nini kudhihirisha kwamba ile brand ya benki ya CRDB inazidi kukua, lakini katika kufanya kazi ambazo zinaleta maendeleo na kugusa maisha ya Watanzania wengi. Kama benki ambayo inasema ni benki inayomsikia mteja, siku zote tumekuwa tukifanya huduma zetu tukijali zaidi nini mteja anataka kusikiliza, lakini tumezingatia vile vile upande wa teknolojia. Kupata tuzo hii ni kielezo kwamba kazi zetu zinatambulika. Kwa hiyo tunashukuru sana wateja wetu, tunashukuru sana Watanzania na tunashukuru sana wafanyakazi wetu.
Nashukuru kwa hii tuzo ya Top 100 Executive CEO. Last year tulipata namba 9. Mwaka huu kwa jitihada ya timu yangu, mimi nasema ni timu yangu kwa sababu CEO peke yake huwezi kuwa peke yako, lazima kuna watu nyuma yako ambao wanakusaidia na wanasukuma juu ambao meli inaenda.
Tunashukuru na serikali, tunashukuru kwa serikali kwa mchango wao pia. System yani yote imekaa vizuri. Ukiona upande wa Usipoelewa kitu chochote kwenye wizara yoyote au serikali, ukiwa na shida yoyote, wanatusimamia vizuri. Tukiwa tunauliza maswali tunajibiwa vizuri. Pia tunapata support ikiwemo kwa waziri wote tukiwahitaji, huwa wanatutembelea mara kwa mara, nao wanapenda yani vitu vizalishwe hapa Tanzania, tuna support nzuri kwao.